Ndiko kupindua pindua mabaya yote ambayo yanaendelea ndani ya mtu ambaye leo anaokolewa. Amen. Akishaokolewa Yesu anaanza kupindua pindua, anapindua pindua viti vya enzi. Viko viti vya enzi vinavyomtuma avute sigara, viko viti vya enzi vinavyomtuma afanye uzinzi, viko viti vya enzi vinavyomtuma anywe pombe, vinavyomtuma avute madawa ya kulevya, vinavyomtuma, viko viti vya enzi. Kwa kazi ya Yesu akiingia ndani ni kupindua pindua vile viti vya enzi. Na mimi naamini leo tena iko kazi ya Bwana ya kuhakikisha viti vya enzi ambavyo vimetutumikisha, vimetuonea, vimetupindisha, vimesababisha hata kutuondolea heshima yetu, leo vinapinduka kwa jina la Yesu. Nasema leo lazima vipinduke. Viko viti vya enzi ambavyo vimekuondolea heshima, viko viti vya enzi ambavyo vimekupeleka mbali na mapenzi ya Bwana, lakini Bwana amekufilia msalabani na leo amekuokoa na kuleta katika ufalme wake, ili aviondoe viti vya enzi, ili hekalu libaki kuwa jeupe, ili Bwana akae ndani ya hekalu na kuanza kulijenga kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa lazima apindue pindue kwanza, lazima ang'oe kwanza vyote, apeperushe njiwa kwanza. Wako njiwa. Haleluya. Wako watu wana njiwa. Kuna watu wana nini? Hawataki kuwaachilia njiwa. Wana njiwa halafu hawataki kufanya nini? Kuachilia. Yesu akiingia lazima njiwa watimuke. Haleluya. Lazima watimuliwe njiwa. Njiwa ni kanjiwa ni katamu, si ndio? Kanjiwa ni katamu. Ukikalosti kale katamu. Kwa hiyo maana yake unapona ameingia kule, ilikuwa ni jengo lile ni mfano, lakini kumbe anaingia kwa mtu ambaye amemkaribisha. Mtu aliyemkaribisha anaingia, akiingia yule mtu ni hekalu la Bwana. Yesu akiingia kazi yake ni kusafisha nini? Sema kusafisha hekalu. Kazi ya Yesu akiingia kwa mtu aliyemwamini, kazi yake yeye ni kulisafisha hekalu iliyokuwaga biashara. Amen. Hekalu ambalo lilikuwa nini? Biashara. Sasa akiingia kwake analisafisha. Anaondoa viti vyote ambavyo walikuwa wanakalia wadhalimu. Anaondoa na biashara zenyewe zote zinaondolewa. Haleluya. Biashara mojawapo tuliona njiwa. Anafanyaje? Anawapeperusha njiwa. Kwa hiyo mimi na ombi langu, naomba leo njiwa kwenye hekalu la Mungu wewe apeperuke. Bwana apepe. Sema kwa jina la Yesu. Sema njiwa wote waliokuwa ndani yangu. Sema kwa jina la Yesu, ninawang'oa wote na watupa nje kwa jina la Yesu. Amen. Njiwa ndio yale mafiga matatu. Vidumu njiwa. Haleluya.